Mungu Mwenyezi uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka, ni wewe pekee utufundishaye ili tuweze kupata faida. Ninakualika tena Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tamaraki na nguvu, tamaraki na uweza, tamaraki na moto wako, tamaraki na uvuvio wako. Roho Mtakatifu, karibu kwa namna pekee zaidi. Ninakwenda kinyume na mapepo, majini, mizimu, wachawi, ninawaseta kuzimu, hawana mamlaka tena, wanyamaze kimya mpaka siku ya hukumu, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Kila mwenye pumzi aliye na uhakika wa kwenda mbinguni aseme amen. Sema amen. Basi somo letu la leo lina kichwa cha habari kinachosema mwisho wa ukame wako. Sema mwisho wa ukame wangu.
Mwisho wa ukame wangu.
Sauti hiyo haitoshi. Sema mwisho wa ukame wangu.
Mwisho wa ukame wangu.
Sauti hiyo haitoshi. Sema mwisho wa ukame wangu.
Mwisho wa ukame wangu.
Yes. Somo lina kichwa cha habari kinachosema mwisho wa ukame wako. Mwisho wa ukame wako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Umekuwa ni mtu mwenye kutabika kila kukicha. Umekuwa ni mtu mwenye kuhangaika kila mwaka. Umekuwa ni mtu mwenye kuumizwa kila mwezi. Umekuwa ni mtu mwenye kutabika, mwenye kuhangaika kila wiki. Leo nimekuja kukwambia mwisho wa mahangaiko yako, mwisho wa ukame wako ni leo.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Ukame juu ya biashara zako. Unafanya biashara lakini unashangaa ukame unatawala kwenye biashara zako. Ukame unatawala kwenye biashara zako. Unabaki unashangaa, mbona wengine wanafanya biashara wanafanikiwa, mbona mimi nafanya biashara sioni matokeo? Ni ukame kila kukicha, ni ukame kila biashara unaoianzisha. Nataka nikwambie, Ibilisi ndiye mwenye mpango mbaya dhidi ya biashara zako.
Amen.
Nasema Ibilisi ndiye mwenye mpango mbaya dhidi ya biashara zako.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, kila ukame ulioachiliwa kwenye biashara yangu, huo ukame yeyuka kwa damu ya Yesu.
Kila ukame ulioachiliwa kwenye biashara yangu, huo ukame yeyuka kwa damu ya Yesu.
Sema kuanzia leo najitabiria hakutakuwa na ukame kwenye biashara zangu, kwenye biashara zangu.
Kuanzia leo najitabiria hakutakuwa na ukame kwenye biashara zangu, kwenye biashara zangu.
Sema najitabiria, sema najitabiria kwa jina la Yesu, hakutakuwa na ukame kwenye biashara zangu.
Najitabiria, najitabiria kwa jina la Yesu hakutakuwa na ukame kwenye biashara zangu.
Sema amen.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Wewe ambaye unatuangalia, unatufuatilia kupitia YouTube katika channel yetu ya PATMOS TV Online. Somo la leo ni la ajabu sana. Somo linasema mwisho wa ukame. Na nimeeleza Ibilisi ndiye anayesababisha ukame juu ya kila jambo ambalo unalifanya. Hatimaye una biashara nyingi unafanya lakini hauoni matokeo. Kwa nini huoni matokeo? Kwa sababu Ibilisi analeta ukame kwenye biashara zako. Sio mpango wa Mungu wewe upate hasara. Sio mpango wa Mungu wewe uwe na ukame kwenye biashara zako, bali ni Ibilisi. Na leo mkono wa Ibilisi lazima ukatike katika jina la Yesu. Sema nafunguliwa zaidi. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Ndio, una matarajio mazuri, una matarajio mazuri sana, lakini matarajio yako kila mwaka yanakuwaga hivyo hivyo. Mwaka jana ulikuwa na matarajio mengi, tena ukaandika na diary yako, ukaandika vitu unavyotaka vitimie kwenye mwaka. Mwaka umeisha, sasa ni mwaka 2021 na huu ni mwezi wa 7, lakini matarajio yako hayatokei. Yaani unatarajia lakini hauoni mbele, kwa sababu kwenye matarajio yako kuna ukame. Wakati wewe unaandika kitu ambacho unataka Mungu akutendee, Mungu anasema ndiyo, niko tayari kutenda, lakini anajiuliza, ajui kama kuna ukame. Nimesema ukame unasababishwa na mizimu ya nyumbani kwenu, ama ukame unasababishwa na mapepo, ama ukame unasababishwa na majini, ama ukame unasababishwa na wachawi, ama ukame unasababishwa na ibilisi.
Amen.
Matarajio yako yanaweza yasitimie kwa sababu ya ukame. Sema kwa jina la Yesu, kila ukame uliotumwa dhidi ya matarajio yangu mazuri, huo ukame uvunjike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya thamani, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kila ukame uliotumwa dhidi ya matarajio yangu mazuri, huo ukame uvunjike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya thamani, katika jina la Yesu Kristo.
Sema amen.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Ni kweli unatafuta familia bora kwa kuhakikisha unawapeleka watoto wako wapate elimu iliyo bora, lakini kuna ukame kwenye elimu. Sema nafunguliwa.
Nafunguliwa zaidi.
Kuna ukame kwenye elimu ya familia yako, kuna ukame. Kwa nini nasema kuna ukame wa elimu kwenye familia yako? Angalia baba alifika wapi kielimu, angalia mama alifika wapi kielimu, na hata wewe mwenyewe umefika wapi kielimu. Usipokuwa makini, watoto wako watazidi kushuka zaidi. Halo, sema nafunguliwa zaidi. Kumpeleka mtoto shule bora sio shida. Je, umeshughulikia ukame uliopo kwenye familia? Maana ukame tafsiri yake ni kutokuwa na kitu fulani. Ukame wa maji, ukame wa mvua. Lakini kwenye ulimwengu wa roho naeleza ukame wa kutokuwa na kitu ambacho ni cha lazima wewe kuwa nacho. Huo ndo ukame naozungumzia. Sasa unahitaji familia yako iwe bora kwa kuipatia elimu iliyo bora. Lakini kwenye elimu kuna ukame, maana wewe mwenyewe kama baba au mama unajua ulipoishia. Kilichosababisha wewe uishie pale ndicho kitakachosababisha mwanao aishie pale. Sema kwa jina la Yesu, kila ukame kwenye elimu, kwenye familia yangu, mtoto wangu mimi hataishia nilipoishia, afike mbali zaidi.
Jina la Yesu. Kila ukame kwenye elimu, kwenye familia yangu, mtoto wangu mimi hataishia nilipoishia, afike mbali zaidi.
Kama mimi nilitamani siku moja niwe profesa, lakini ikashindikana, kwa mwanangu itawezekana.
Kama mimi nilitamani siku moja niwe profesa, lakini ikashindikana. Kwa mwanangu itawezekana, atakuwa profesa, atakuwa profesa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Atakuwa profesa, atakuwa profesa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Nenda pale kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 mstari wa 41 hadi ule wa 46. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 mstari wa 41 hadi ule wa 46. Ukipata sema amina kubwa. Wewe ambaye una Biblia upige mstari kabisa pale. Hello? Yes.
Maandiko yanasema, naye Eliya akamwambia Ahabu,
Maandiko yanasema, na Eliya akamwambia Ahabu,
haya, inuka ule unywe,
inuka ule unywe,
kwani pana sauti ya mvua tele.
kwani pana sauti ya mvua tele.
42. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi,
Akasujudu kifudifudi,
akainama uso mpaka magotini.
akainama uso mpaka magotini, katika kilele cha nini?
Cha Karmeli.
Karmeli. Sasa nikuulize swali, kilele cha Karmeli kuna madhabahu pale? Kulikuwa kuna madhabahu? Kwa nini Eliya alienda kwenye kilele cha mlima Karmeli akasujudu, akapiga magoti? Na hapo ni mlimani. Lakini tuna wapendwa, akija madhabahuni ni kama anaingia chooni, anaenda tu. Utakaa uone matokeo, utakaa uone matokeo ni mpaka kwanza uanze kuheshimu madhabahu, hapo ndipo utaona matokeo. Nikawa najiuliza kwa nini Eliya alipiga magoti akasujudu kabisa kwenye mlima Karmeli kule? Alijua tu kwamba mahali hapa ndipo nitakapomwita Mungu naye Mungu atanijibu shida yangu. Sema nafunguliwa.
Nafunguliwa zaidi.
Endelea.
43.
43.
Akamwambia mtumishi wake,
Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa
kwea sasa utazame upande wa bahari.
utazame upande wa bahari.
Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu.
Akakwea akatazama na kusema hakuna kitu.
Naye akanena, enenda tena mara ya saba.
Naye akanena, nenda tena mara ya saba. Hapo hapo Eliya wakati amepiga magoti akiendelea kuomba, alimwambia mtumishi wake, hebu kwea, akasema tazama upande upi?
Upande wa bahari, angalia kama kuna kitu. Mtumishi wake akamwambia hakuna kitu. Eliya akamwambia nenda mara saba. Yawezekana siku ya kwanza ulipokuja kanisani maombi yakafanyika, ukarudi nyumbani, pengine hakuna kitu kilibadilika. Nataka nikwambie, endelea kuja mara saba.
Amen.
Nasema endelea kuja mara saba. Yawezekana ulipiga magoti kuomba mara ya kwanza au kuona matokeo. Nataka nikwambie, endelea kuomba. Bahati mbaya wapendwa, anataka tu akiingia aone matokeo. Ingelikuwa ni hivyo, basi mimi leo ningekuwa na ndege. Halo?
Yes.
Ingelikuwa ni hivyo, basi tungekuwa na watu milioni hapa. Ni hatua. Ndio maana huwa sichanganyikiwi juu ya watu, sababu najua Mungu atawaleta.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi. Usipige magoti tu kuomba ukaona hakuna ukaacha na maombi. Eliya akamwambia nenda mara saba. Neno nenda mara saba alikuwa anamuonesha aendelee. Nenda mara saba. Wewe mara moja tu ulikuja kanisani ukasema mimi sikuona hata kuniambia mambo yangu. Unataka tu nikwambie hata Mungu hajaniambia. Ili nikwambie mpaka Mungu aniambie. Kama Mungu hajaniambia habari zako, siwezi kukwambia. Nakwambia nayatoa hapa. Endelea.
44.
44.
Ikawa mara ya saba akasema,
Ikawa mara saba akasema,
tazama wingu linatoka katika bahari,
tazama wingu linatoka katika bahari,
nalo ni dogo kama mkono wa mtu.
nalo ni dogo kama mkono wa mtu.
Akanena, enenda umwambie Ahabu,
Akanena, nenda umwambie Ahabu,
tandika ushuke, mvua isikuzuie.
tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ukisoma habari hii, kulikuwa kuna ukame katika mji ule, katika nchi ile, kama miaka mitatu. Halo? Ikafikia mahala mfalme akachanganyikiwa kwa sababu ya ukame ambao umeikumba nchi ile. Halo? Lakini Eliya anamtia moyo, anamwambia mfalme, kaa ule sasa, maana mvua itanyesha. Wakati huo Eliya anamwambia mtumishi wake akaangalie, akamwambia hakuna kitu. Akamwambia rudi mara saba. Alipoenda mara ya saba akasema, tazama kuna wingu dogo kama mkono wa mtu. Sema kuna wingu dogo kama mkono wa mtu. Maneno yale yule mtumishi alidhani kwa maana hiyo ingemfanya pengine Eliya kukata tamaa. Lakini Eliya alimwambia, mwambie mfalme ashuke, mvua isimzuie. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Mungu haangalii uchache tulionao. Mungu anaangalia baadhi ya watu wenye kuamini. Mungu ashuki na kutenda kwa sababu mpo milioni. Mungu anashuka na kutenda kwa sababu katikati kuna watu wanaamini.
Amen.
Eliya akamwambia, nenda mwambie mfalme atandike, ashuke, mvua isimzuie. Ingawaje wingu lilikuwa ni kama mkono. Halo?
Yes.
Wingu lilikuwa kama mkono, kiasi kwamba katika akili za kawaida isingekuwa rahisi kupata matumaini kama mvua ingelinyesha, kwa sababu wingu ilikuwa ni kama mkono tu. Yawezekana kuna vitu unavifanya, kuna biashara unazifanya, yawezekana mtaji wako ni mdogo. Wewe unatazama na kuona kwamba mtaji wangu unaona ni mdogo, inawezekanaje mimi kufika mbali? Nataka nikwambie, haijalishi wingu ni dogo kiasi gani, mvua lazima ifanye nini?
Amen.
Lazima inyeshe.
Inyeshe.
Haijalishi mtaji wako ni mdogo kiasi gani, lazima utakuwa.
Amen.
Haijalishi ulianza kwa udogo kiasi gani, Mungu atakuongeza.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sikiliza aliyotokea.
45.
45.
Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo,
Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi.
ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli.
Yezreeli. 46.
46. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya,
Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya,
akajikaza viuno, akapiga mbio
akajikaza viuno, akapiga mbio
mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli.
mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Unaona, mvua kubwa ilinyesha mpaka ikawafanya wanaume hawa wakashindwa kusimama, wakaanza kukimbia kupitia kawingu kadogo Ambao kalikuwa kameonekana mwanzoni. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Ndio maana nikakwambia mwisho wa ukame, haijalishi unapitia changamoto gani. Kama kuna kitu tayari umekwisha kukianzisha, kile kitu kitasababisha changamoto ulionayo iondoke kwa jina la Yesu. Haijalishi ndoa ina migogoro kiasi gani, kama tayari ulishaanza kupiga magoti kumwambia Mungu aondoshe migogoro, migogoro itaondoka katika jina la Yesu. Haijalishi familia yako inapitia changamoto kiasi gani, kama baba au mama ameshainuka, amekubali kuanzisha kitu kidogo au biashara, ile biashara itageuza historia ya familia yako kwa jina la Yesu. Haijalishi mahali ulipokuja kuna watu wachache ama wengi kiasi gani, ile imani iliyokufanya kuja, hiyo imani itabadilisha historia ya maisha yako katika jina la Yesu. Sema kuanzia leo ndo mwisho wa ukame wangu katika jina la Yesu.
Kuanzia leo ndio mwisho wa ukame wangu katika jina la Yesu.
Kila ukame juu ya fedha
Kila ukame juu ya fedha
leo ni mwisho kwa jina la Yesu.
leo ni mwisho kwa jina la Yesu.
Kila ukame dhidi ya biashara zangu
Kila ukame dhidi ya biashara zangu
leo ni mwisho kwa jina la Yesu.
leo ni mwisho kwa jina la Yesu.
Kila ukame dhidi ya kazi yangu
Kila ukame dhidi ya kazi yangu
leo ni mwisho katika jina la Yesu.
leo ni mwisho katika jina la Yesu.
Kila ukame wowote uliotangazwa dhidi yangu
Kila ukame wowote uliotangazwa dhidi yangu
leo uyeyuke katika jina la Yesu.
leo uyeyuke katika jina la Yesu.
Sema mahali popote jina langu lilipoandikwa na wakatangazia ukame,
Mahali popote jina langu lilipoandikwa na wakatangazia ukame, ninafuta kwa damu ya Yesu.
ninafuta kwa damu ya Yesu. Ninafuta kwa damu ya Yesu.
Futa kwa damu ya Yesu.
Ninafuta kwa damu ya Yesu.
Futa kwa damu ya Yesu.
Ninafuta kwa damu ya Yesu.
Ninafuta kwa damu ya Yesu.
Sema amen.
Amen.
Naenda kumalizia, nisikuchoshe. Naona watu washaanza kuangalia masaa. Usichoke, naenda kumalizia. Amen. Kitabu cha Isaya pale sura ya 41 mstari wa 17 hadi ule wa 18. Biblia inasema nini?
Maandiko yanasema maskini na wahitaji wanatafuta maji,
Maandiko yanasema maskini na wahitaji wanatafuta maji,
wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu.
wala hapana ndimi zao zimekauka kwa kiu.
Mimi Bwana nitawasikia.
Mimi Bwana, kanisa sema mimi Bwana nitawasikia.
Mimi Mungu wa Israeli sitawaacha.
Ehe. Mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Masikini na wahitaji wanatafuta maji, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Masikini na wahitaji wanatafuta maji, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana sitawaacha. Piga makofi mengi zaidi. Piga makofi mengi tena zaidi. Napenda maandiko haya, ni maandiko ya ajabu sana. Huyu ni nabii Isaya. Ni maandiko ya ajabu sana. Ni maandiko ambayo kama ulikuwa umechukua kamba kujinyonga kwa sababu ya maisha magumu, unakata ile kamba, unakaa unapumua.
Amen.
Kama sasa nilikuwa umefikia umechukua begi na kukusanya nguo ili uondoke kwa sababu nyumba imeshindikana, ni wakati tena sio wa kufungua begi, ni wa kuchana begi, uchukue nguo umwage kitandani. Unasema nimeanza kuishi tena. Kama ulikuwa umeanguka, kama ulikuwa umepoteza matumaini, kama ulikuwa unalia kila kukicha, kama ulikuwa unasema Mungu amenisahau, kama ulikuwa unasema Mungu anioni, Mungu anasema hatakuacha. Sema nafunguliwa. Mungu anasema hatakuacha. Moja ya vitabu ambavyo navipenda sana ndani ya Biblia ni habari za Isaya. Kuna wakati unapitia changamoto, unaona ni kama dunia imekuacha. Unawaza hata ubadilishe mkoa, unawaza ubadilishe wilaya, unawaza kukimbia kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine. Mungu anasema hatakuacha.
Amina.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema asante Mungu, maana umeniona, umeona shida zangu, umeona mateso yangu, umeona changamoto zangu, na leo wewe mwenyewe umesema ya kuwa hautaniacha.
Asante Mungu, maana umeniona. Umeona shida zangu, umeona mateso yangu, umeona changamoto zangu. Na leo wewe mwenyewe umesema ya Kuwa Hautaniacha.
Kwa imani hiyo sasa, kwenye andiko hili unalibeba. Unaombaje? Shida ndio iko hapa. Mungu ajibu kama hakuna andiko unalijua. Utaomba maombi mengi. Ingelikuwa Mungu anajibu basi maombi yako yangejibiwaga. Nataka leo nikubadilishe. Ukitaka Mungu akujibu juu ya ombi ulilonalo, weka andiko pale. Utajibiwa haraka sana. Nasikia mgongo unawaka moto. Mgongo. Uko mtu hapa. Mgongo unauma, unawaka moto. Mgongo. Mgongo. Mgongo unauma. Mgongo unauma. Mgongo unauma. Ni kama kuna kitu amebeba. Ni kama kuna kitu amebeba kwenye mgongo wake. Ni kama kuna kitu amebeba. Ni kama kuna kitu amebeba. Yes, can I prophesy?
Prophesy!
Matabiri zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Matabiri zaidi na zaidi.
Tabiri zaidi na zaidi.
Una shida gani? Unasikia nini? Maumivu wapi? Kwenye mgongo. Can I prophesy?
Prophesy!
Yes. Nyosha tu mikono yako. Maumivu yamekuanza lini? Yana muda gani? Yana muda mrefu. Maumivu kwenye mgongo. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Ulinifia msalabani. Damu yako ikamiminika. Ruhusu damu hiyo imiminike kwenye mgongo wangu kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Maumivu yayuka. Maumivu toweka. Shika hapo mahali, shika hapo mahali, shika, shika, shika. Na mimi nashika huko. Yes. Fanya kama wanavyofanya. Jehova El Shaddai, Mungu utendaye, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ninatamka uponyaji. Natamka uponyaji. Natamka uponyaji. Kila tatizo lililokaa kwenye mgongo, vunjika na kuyeyuka. Vunjika na kusambaratika. Damu ya Yesu ipite. Sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu ipite. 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 Katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, unastahili sifa na kuabudiwa. Ninatamka kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hayo maumivu ya mgongo yeyuka na kuvunjika kuanzia sasa katika jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo, Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye nguvu, achia kuanzia sasa. Achilia kuanzia sasa. Nachua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya thamani, damu yenye nguvu, katika jina la Yesu. Amen. Fanya. Inyoshe. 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 Haya, jiangalie. Shika hapa hapa alikuwa anauma. Hebu shika. Shika. Haya, sema ambavyo unasikia. Unasikiaje sasa?
Sikia vizuri.
Eh?
Nisikia vizuri.
Piga makofi mengi. Kwa jina la Yesu. Wewe unaonekana ndani yake. Kwa jina la Yesu. Haya haraka, haya haraka, haya haraka. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Haya haraka, haya haraka, haya haraka. Wewe uliyemfunga, wewe uliyemfunga, ninakuamuru, ninakuamuru. Haya haraka, haya haraka. Leke keke, leke keke, leke keke. Haya haraka, achia maisha yake, achia maisha yake. Haya haraka nakuamuru. Ulipojificha, ulipokaa, waka moto, waka moto, leke keke, leke keke, leke keke, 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 keke. Nani wewe uliyekaa ndani yake? Nani wewe uliyekaa ndani yake? Wewe nani umekaa ndani yake? Haya haraka na kuamuru. Moto kwenye tumbo, moto kwenye kichwa, moto kwenye miguu. Haya haraka, achia maisha yake kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya haraka, haya haraka. Kitu gani cha kwake umeharibu?
Ndani yake kuanzia sasa ninaamuru katika jina la Yesu awe huru katika jina la Yesu. Amen. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Amen.
Yesu akisema ndio,